Watu wengine washajenga haya majengo wamepaua, wako kwenye finishing. Unasema miezi miwili. RPC, hebu ondoka na huyu wa manunuzi. Mtafute na huyo msimamizi wa hili jengo. Mtafute na mjenzi. Hapa kuna ujenzi unaoendelea. Na ujenzi huu ili uweze kusimamiwa vizuri, tulileta mhandisi, tuleta mtaalamu wa ujenzi kutoka mkoani ambaye amekaa hapa kwa muda mrefu ili kushirikiana na hawa kuona kwamba wanajenga. Lakini ujenzi huu ulitakiwa ufanywe na local fundi kama ambavyo majengo mengine ya serikali yanajengwa. Sasa ambacho tunakiona na ambacho walikuwa wameficha ni kwamba kumbe wamempa mkandarasi wakati kazi hii inatakiwa ijengwe na local fundi. Na siku zote wamekuwa hawataki kudisclose hilo. Leo ndo tunaona. Lakini mnaona jinsi ambavyo usimamizi wa ujenzi ulivyo dhaifu. Wakati watu wanashinda hapa wanasimamia, manake kuna kitu kilichojificha. Tunaona hiyo lenta ya chini ni mchanga mtupu. Kwa hiyo wamebandika mchanga kwa sababu wanataka kuficha baadhi ya gharama kwa jinsi ambavyo wao wanajua. Kwa hiyo nimeelekeza afisa manunuzi ambaye ndio aliingia mkataba na huyo mtu ambaye anajenga, tumchukue, lakini tumchukue mhandisi wetu wa mkoa, tumchukue na mjenzi, ili watuambie ni nini wamekifanya hapa. Kabla hatujajua nini kinaendelea, tuanze kwanza na hao. Watatuambia nini kilichopo, wameingia mkataba wa kufanya kazi kwa fedha gani, kwa sababu fedha iliyokuja ya serikali inajulikana na kazi ambayo inatakiwa ifanye pia inajulikana. Wao kwa ujenzi huu, manake wana jambo lao lingine limejificha na hawawezi kumaliza ujenzi huu kwa jinsi ambavyo sisi tumeona. Hili jengo lazima aliyejenga alianze upya. Itabidi tujipange, aanze kujenga upya kwa sababu haliwezi kwenda juu. Matokeo yake baada ya miaka miwili itakuwa limedondoka au kabla halijaisha, kwa sababu tofali zinazopanda juu ni zito na hapa katikati wameweka mchanga, lazima lidondoke. Kwa hiyo itabidi tumsimamie aanze upya kuanzia kwenye msingi. Eneo letu bado ni kubwa, itabidi aanze ujenzi upya. Huko manunuzi kuna shida yake, huko kwa wahandisi kuna shida yake. Malizeni tofauti zenu, tunataka kuona kazi ya serikali inafanyika. Tunataka tusikie kutoka kwenye vinywa vyenu, lakini mnayoyafanya tunayajua. Sasa nasema acheni mara moja. Nataka kuona majengo yanakwisha. Sawa?